Halo, habari tena ya asubuhi, habari tena ya asubuhi. Hata sitaki kuongea mambo mengi juu nimewasalamia kwa hiyo video ingine. Sasa nilikuwa nataka kuambia hii mtoto ya Chiriku. Mtoto ya Chiriku. Kumbe mtoto ya Chiriku ni ya Chiriku. Lakini ile mtoto mweupe sana. Ile mweupe nyeupe sana. Lakini msema ukweli atakuja. Nimeona watu wengi wamesema ati DCI achukue, Frederick achukue mtoto wake alee. Hiyo si shida kulea mtoto, unajua mtoto anaweza lewa na mtu yoyote. Lakini sasa ukweli ni mtoto achukuliwe DNA aweze kujulikana kama ni wa Fred. Unaona? Lakini ukiangalia ule mtoto hata hayuko close to nini, close to likeness of Fred. And ukweli utatokea. And I really know that is not his kid. Because huyu mama alikuwa ni rukaruka. Alikuwa ni kiruka njia, alikuwa analala na everybody. Yani analala na huyu, analala na huyu. Huyo mtoto hata ukiangalia si wa ule askari ambaye alikamatwa na yeye, ule alikuwa na yeye, ambaye alikuwa na chiti na yeye beside DCI Frederick. So huyu mtoto anaweza kuwa hata ni wa mtu mwingine tofauti, hata yeye mwenyewe kama saizi bado hajaolewa na hakai na baba ya mwenye huyu mtoto. Hiyo ni kuonekana yeye mwenyewe alikuwa analala na tonyau na kila kitu na everything, alikuwa analala na kila kitu ambaye iko na trouser, kila kitu ambaye inaweza toa trouser alikuwa analala nayo. So hata hajui mtoto alikuwa ni wa nani, hajui like that child ni wa nani, kwa sababu kama kila mtu alikataa mtoto, sasa aliona sasa mwenye ako kwa limelight huyo ndiye atamletea mtoto na amwambie ni wako na ni wako na ni wako. Lakini sasa wale wengine wote walimtupa nje, kila mtu alimtupa nje, maanake ni kiruka njia, si mtu alikuwa ambaye ako na msimamo. So hapa hivi kuna maneno ngapi? Mbili. DNA ichukuliwe, mtoto ajulikane ni wa nani. Kama ataingishwa kwa Senior David Foundation aingishwe huko, ama apelekewe huyu dada yake huyu, naye dada yake anaonekana kipengele. So hawa watu kwanza, huyu kwanza Chiriku akitolewa kule ndani watakuwa watu wabaya sana. They are going to do very bad things outside there. So they are not good people. So Senior David, pia wewe, yani kukiwa na uwezo uhame pale, lakini mimi najua Mungu anaweza kukufanya ukae pale na ukae na tena ukae na amani. But hiyo plot kama ni hawa watu ambao wanakukimbisha hivyo, wenye ambao wanakuletea mpaka magaidi ndani ya nyumba, nao ndio macaretaker. So you need to be extra observant because anything can happen to nini. These people can do you anything. So anyway, mtoto afanyiwe DNA aweze kujulikana ni wa nani, ni wa DCI Frederick ama ni wa vipengele vingine huko nje. Maanake vipengele ni mingi, na huyo mtoto lazima amesana na watu hata ajui. Huyo labda hata alikuwa anaenda tu, inaitwa ile Kikuyu sijui wedrumania sijui nini, lakini Kikuyu hata pia huwa inanishinda. Ni kama tu unaenda tu unalala tu, unatoa tu masuruali tu, unatoa tu masuruali tu ukilala na kila mtu. Haujali magonjwa, haujali hata ule mtoto, life ya mtoto, cause you know, kama unajali pia nyinyi wasichana ama sisi wasichana, ukiwa unajali life hata ya mtoto wako, kama wakati unasaa unajua huyu mtoto, najua huyu ni ndio baba yake, and you can be proud telling this is your dad. This is your dad. Lakini si kumwambia labda ni huyu, labda ni huyu. Yani unakuwa tu na 50-50. Anyway, mkuwe na siku njema, siku ya baraka. Sitoi video ingine. Bye bye.